Anasema nilipokuwa natoa unabii akafa Pelatia mwana wa Benaya. Sema amen.
Amen.
If you have that power, if you have an Ezekiel, you have a prophet Ezekiel who can destroy the spirit of death. Ukiwa na hiyo roho hata kutishwa si rahisi. Sema amen. Na usione kama siombi, ninaomba. Kuna vitu natafuta sijapata. Kuna vitu nangojea sijaona. Na hizo vitu haziko hapa ndani, nimeziona zikiwa kule nje. Lazima niendee kwa jina la Yesu. Sikiza hii. Ezekiel chapter 13. Wewe soma tu sababu wewe ndio uko hapo. Na ushike mic vizuri. Ezekiel chapter 13 verse 1 tu iko that 11 verse 13. Anasema nabii wa kwanza kutabiri mtu akafa alikuwa anaitwa Ezekiel. Maandiko yanasema hivi, akamwambia, sikia hii, tabiri mwanadamu juu ya watu hawa. Alafu maandiko yanasema nilipokuwa na tabiri akafa Pelatia mwana wa Benaya. When I give you this prophetic power, use it sometimes to destroy the enemy in Jesus' name. Sema amen.
Amen.
Ikiwa kuna watu unahurumia huko, basi unajitoa kwa unabii. Lakini kama umeona umechoshwa na ule mtu, amechosha baraka zako, amechelesha wewe, amekuwa mwiba. Kuna wale wa kutuma kifo, wanaachilia maroho za kifo, tatatata, watu wanakufa wakifuatana. Hapo lazima kuna kuhamisha. Hapo kuna kuhamisha. Maandiko yanasema ukisoma verse 1 kwanza anasema nikaonyeshwa watu 25, verse 1 the same chapter, nikaonyeshwa watu 25, baadhi yao Pelatia mwana wa Benaya. Nikaambiwa hawa ndio watu. Kwa hivyo hatutaenda kutabiri vitu hatujaonyeshwa, tunaenda kutabiri mambo tumeonyeshwa. Kuna mzee, kuna mama tulionyeshwa, ndiye chanzo cha matatizo kwa maisha yetu.
Amen.
We are taking a prophecy to the corner where it is supposed to be taken.
Verse 1.
Verse 1, Ezekiel 11 verse 1.
Tena roho ikaniinua,
Tena roho ikaniinua,
ikanileta hata lango la upande wa mashariki
likanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, akaniambia
wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki.
lililoelekea upande wa mashariki, na tazama
Na tazama, mahali pa kuingilia pa lango walikuwa watu 20 na
palikuwa na watu 25. First point, before you take your prophecy to destroy your enemy, the Lord must show you them. Lazima Mungu akuonyeshe. Na kipawa cha hapa kwanza tunafungua maono na ndoto. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri tu. Tunafungua maono na ndoto. So usipoonyeshwa you can't prophesy. Sema amen.
Amen.
Sana sana sipendi kuprofesaia wageni. So wageni, mtu ali last week, but one, niliprofesaia watu wawili. Mmoja aliingia, namtajia kila kitu, namuuliza na fulani ni nani, anasema huyo ni fulani. Namuuliza namba ya simu, ninasoma 07, alinipea hiyo namba lakini hatukuongea. Nikamuuliza na fulani, huyo mtu hakurudi. Wa pili akaja, mama amebebwa akiwa anaanguka chini na kisungusungu, nikamsimamisha, kamuuliza fulani ni nani? Ni sister yangu, yeye ndiye alikuwa na hii ugonjwa kabla yako. Akasema ndio. Nikamwambia unajua ametupiwa roho ya kifo? Akasema ni kweli, hata alikuwa hospitali karibu akufe. Nikaenda tena nikampeleka kwao, nikamuuliza fulani ni nani? Akasema ni mtu wa kwao. Nikamwambia na hii naona. Nilipomwambia hivyo alitetemeka akaanguka hapa chini. The following day akurudi hapa. Sema amen.
Amen.
Prophecy is very expensive. It can make people fear you. Sasa nikasema wageni sitatabiria kwanza. Kwa sababu unaweza tabiria wageni. Wakasema ametoa wapi hii? Lakini wale watu mmezoea masafa ya kiroho, mmeona tukiabudu, mmeona nikifunga, mmeona nikiimba wimbo, nikitafuta Mungu, mmeona nikiweka bidii, mmeona nikijinyima nitafute vitu za kazi ya Bwana, hao wataelewa nikiprophesy ni Mungu gani natumia. Sema amen. Umeona kansa, umeona HIV, umeona kifua kikuu, umeona Wanatembea, umeona mtu akifufuka, hao sina shida na wao, hata nikiwa profesaia watapata neema kwa jina la Yesu. Hao watu wananichezea ni wale hawajaona mambo. Na unajua the next level I'm entering, I swear to you, the next level I am entering, lazima unisengenye. Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
The way I'm feeling the power. Jana nimeandika kwa Facebook, kwa WhatsApp nikasema I'm feeling a lot of power. I'm not talking about you ukuje kwa ibada mwokozi ukuje ama usafiri. Mtu anasafiri, unaenda sikukuu ya nini? Ati umeenda sikukuu ya Moi Day. Hata Moi alikufa na unaenda sikukuu ya Moi Day. Ati unatembea. Hii kipawa unaacha hapa itakusumbua. Sema amen. My friend, nakwambia andika mahali level ninaingia, magari nanunua, mashamba napata, ile mikutano ya kuseni nafanya, hiyo lazima unisengenye straight away. Unungwizi wewe aje nzuku utanisengenya. Piga Yesu makofi. Yesu. I promote you Jesus name. I promote you Jesus name. Nitakupatia vitu watu watakusengenya. Nitakupatia vitu watu watakuongea. In Jesus name. I'm not an ordinary pastor. I'm going to be used as a prophet. Sema amina. The level I will kill you wachawi. Somebody must sengenya me. I will make sure every year kwa mchawi kumezekana. I will make sure every year kwa mchawi mtu amelala hospitali. Pigia Yesu makofi mazuri. Ile matatizo yote ilikuwa kwenu, nikiwa peke yangu nitaikusanya napeleka kwa adui, and I will use prophetic miracle. Jesus name.
Amen.
I'm not coming as a, ati ni watu wangapi? Hey, nimetoka huko. I am prophetic. Sema amina. Nitakuwa natabiri mtu akiwa Amerika, ninamuita anaitika majina yake. Sema amen.
Amen.
Oh. Unajua unanikuta kwa mikutano, unanikutanga hapa kanisani. Pale kwa mikutano nimepaka, nitakuwa nasoma watu kama kitabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema amen. Hiyo watu wale wahubiri wanapenda kunikibisa na hiyo, huwa wanaunda mpaka zao za uongo. Me, I'm not that level. I come to a person I don't know and the spirit connect. Na mimi nataka upate hiyo roho. Mambo hujaambiwa na mtu unayajua, unapigia mama yako simu anakuuliza ulijua aje? It is a prophetic today in Jesus name.
Amen.
Sema amen. Kama nimefika level ati mtu kabla hajanifanyia mabaya usiku namuona na nikifika nakutana na yeye, hiyo level ndo nimekuingiza. Unawaona usiku, asubuhi namuona ndio huyu. Owale kuma nitya kuma tiuno ba isitwa ni ya Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Mahali alikuwa tu anakojoa ndio huyu hapo hapo. Sema amen. Sema amen. Yaani nitakuwa nakupigia simu na kuambia uliza ni nani anazunguka kwa shamba hili. Wakienda kuangalia wanapata mtu anazunguka, na waambia ndio hiyo osaingiti mubingwe weka hiyo kibisa, ni mchawi kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
I'm not here to speak about Lazaro akafufuka. Hiyo si tumetoka, si tunaongea ukija kwangu nakwambia nilitabiria watu wawili wakakimbia. Sema amen. Mara mmoja alisema nataka ndoa. Direct nikamwambia fulani ni nani? Akasema alikuwa ananiongelesha lakini ameoa. Nikamwambia ndio hiyo sasa. Futa hiyo namba. Akafuta. Kutoka hiyo siku haja kuja. Sema amen. Nitakupatia roho leo. Sema amen.
Amen.
Hata nikija hapa, hata last Sunday, kuna watu huwa nilipewa wale nitaombea, lakini ndio ujue mashetani huwa iko na nguvu zake, wanaweza confuse hiyo mtu nikosa kumfikia, nisahau kumwekelea mkono ama yeye asahau kukuja ama kitu itendeke. The same day today many people I was told, there is a family I was told today, nikiwashika mikono hivi next week watazika adui. They could not make it, sababu nilikuwa nishaoneshwa. Sema amina.
Amen.
Mimi na roho tunaenda hivi sasa. Mahali nimeachwa ni physical life, lakini kwa roho tunaenda hivi. Uwe kama mimi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukilala leo wote ndoto kwa jina la Yesu. Uongeleshwe prophetic. Sema amen.
Amen.
Akaniambia hao majamaa wameinama hapa ndio wanatumika kukufungia baraka. Yeyote anakufungia baraka na ako karibu na nyumba ya kwenu, nimemtoanisha mapema kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaona vile Mungu anatupatia vipawa. Sasa hiyo ainanga watu wengi, kwa sababu ukipata hiyo Unaweza ukasumbua watu wengi. Nilisema hivi, ukipakwa mafuta hapa, hata uende nyumbani the following day, ukifika kuna signal itatisha wachawi wote hapo kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri hapo. So hivi naona nakubembeleza, ninakuandaa upate nguvu ambazo si za kawaida. Na vile wanafanya siku hizi ni rahisi tu, muangalie hii. Wakiona mtu tunaweza shika nguvu na yeye, wanampunguza. Nataka kila mtu amekuja kwa ibada hii ni mpromote mara saba kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, makofi. Kila mtu umeingia hapa, whether it's financially, I promote you in Jesus' name.
Amen.
Whether ni kazi yako, I promote you. After 3 days, you will see a miracle in Jesus' name.
Amen.
Write yourself. After 3 days, 1, 2, 3, somebody is going to remember you in Jesus' name.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nikikwambia unatafutwa, ujue unatafutwa. Na mimi ninaambia watu, hata mimi najua ninatafutwa na watu wako tayari. That's why nimejiandaa. Niko almost three quarter. Nimebakisha vyombo tu ya television. Ile kazi nafanya kwa anga, wewe utaona vitu hujaona. Sema amen. Nitakuwa nabeba vitu hivi nakuja kukuwekea hapa kwa TV. Unauliza na huku ni wapi? Nabii alikuwa. That's why I tell you. Haina haja utaenda kuchanganyikiwa. Just call a prophet is a prophet. A major prophet is a major prophet. And a major prophet will give birth to a minor prophet in Jesus' name. Hata kama utakuwa major kama mimi, become a minor. In your house, in your job, you just touch something and say, there is power of money come here, and it come in Jesus' name. Yesu makofi mazuri. Usifikiri wale wakubwa leo hii walianza vingine, walianza hivyo ninaongea, lakini wakamwamini Bwana na walikutana na vita. Nimekwambia vita zako zile zinakuja, wewe itabidi uingie kwa nyumba unisengenye. Na mimi nikukute hapo na sengenye, utajua hujui. Sema amen.
Amen.
Sababu nimeifanyia kazi sana. Sema amina. Karibu milioni 3 zinaenda kuisha hapa sasa. Milioni 3 zinaenda kuisha. Nikinunua vyombo, nikifanya hii, nikifanya kazi, nikiinua hii uwanja inuke huku juu. Na sasa ni wakati wa kazi, kwa sababu kuna vitu ninaona hapa tu ni mahali pa announcements. Kazi kubwa iko pale nje kwa jina la Yesu. Yesu anasema you are major in Embakasi, go prophesy. Hiyo uwezo ya kuua wachawi uko nayo, enda kama Ezekieli ukatabiri. Anasema verse 13 peke yake, nilipokuwa natabiri akafa Pelatia mwana wa Benaya. Kuna watu mtaongea hapo mfikirie ni maombi, ni unabii. Utasikia adui ameondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua mtu mmoja vile unaona tunaomba hapa siku zote. Naambia watu inua mikono, sema nachukua kitu, nachukua. Sema napokea, napokea. Sema naenda mbali. Hiyo kitu fuatilia, ni unabii, itatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema hivi, nilipokuwa
Ikawa
ikawa nilipokuwa natoa, nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa.
nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa.
Pikisha hapo, pigia Yesu makofi mazuri. Ndugu mmoja alikuja hapa, ule ndugu wa kina Irene, nikampaka mafuta. Walikuwa naye hapa, anataka kuandikwa kazi ya askari sijui. Na unajua nyinyi hamjui, huwezi enda kuandikwa kazi kama mchawi wako amekufunga. Sema amen.
Amen.
Utakataliwa. Sema amen.
Amen.
Utaenda na sura nzuri, utakataliwa. Utaenda na manguo mazuri, utakataliwa. Kabla hujaenda, kuja nikanyagie mchawi chini apige nduru kwa jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na nikawa ninawaambia, wewe enda kwa imani kwa nyumba yenu, nimeshinda wachawi. Alienda kuingia kwa hiyo boma Monday, alitoka hapo Sunday. Kufika huko kwa boma, kitu cha kwanza walisikia nduru kwa jirani. Pigia Yesu makofi mazuri. Niliambiwa Sunday nikacheka tu, sema amen. Yaani kuingia tu hivi na hajawahi kanyaga hii kanisa, ni ile tu touch ya pa, hata hajakaa wiki mbili. Ile tu ya unagusa kila mtu, pokea, pokea. Nilikuwa namwagia watu maji hivi. Kwenda kuingia kwa boma, walisikia wuu wuu, majirani wanapiga nduru. Na unajua hawa majirani ndio walikuwa wameroga ndugu yao awe wazimu.
Sema amen.
Amen.
Na siku ile ndugu yake alikuwa wazimu, walikuwa kila siku ndugu yao anapiga hiyo makelele, ninaua watu. The same nduru tukatransfer, tukarusha kwa adui. Nikikwambia nitatransfer vitu, wewe amini kwa jina la Yesu.
Amen.
Kupakwa mafuta kwa prophetic service. Kufika kwa boma walisikia nduru kwa jirani. Niliwaambia kuna vitu naweza nikafanya nikamfinya adui hata yeye akashangaa kwa jina la Yesu. Na hiyo roho ndio nataka mkuwe nao. Umelala kwako lakini kilio iko kwa maadui na majirani kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenda hivi kuangalia ni mtu amegonjeka, na nilikuwa nimesema. Na unajua nyinyi hamuelewi kile nafanya. Wakati mwingine wakikuroga na kuna kitu nimekupaka, hiyo kitu huwa inawapiga kwa jina la Yesu. Amen. Kumbe ile mafuta amepakwa, mchawi amemuroga akiingia kwa boma. Unajua kuna wachawi wanakungojea kwa gate yako. Hata ile kazi unafanya ashaweka uchawi ya kesho. Naomba ipasuke mara moja kwa dakika, kabla ufike hapo, ipasuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwenda kuingia kwa gate, uchawi kagonga mwenye kurusha. Sema amen. Wakambeba wampeleka hospitali. Ule kijana maana yeye hana makosa, akawasaidia pia. Sema amina. Kile kilishangaza watu, yule mtu alikuwa mgonjwa, wakati amebebwa anapiga nduru analia, alikuwa anaambia ndugu ya huyu, nimekufungua ende upate kazi. Kumbe ni yeye alikuwa amemfunga. Na hivyo ndivyo tutafunguliwa. Wanapigwa wanalia, wanasema nimekufungua. Wanapigwa wanalia, wanasema nimekuachilia uolewe. Wanapigwa wanalia, wanasema nimekuachilia upate pesa. Wanapigwa wanalia, wanasema nimeachilia kipawa chako.
Amen.
Uniambie hapo kama unahitaji msaada wa mtu. You need God's promise in Jesus.
Amen.
Nikikwambia ukae kwa prophetic utaki. Kaa laini ya prophetic. Sema amen.
Amen.
Watalia ukiwa wewe huko hapo. Yaani alipiga nduru mpaka hospitali. Sema amina. Nilipoambiwa nikasema namuweka siku 3 hapo. Sema amina. Sababu ametubu siku 3 tukamtoa. Sema amina. You are the controller in Jesus name. You will control them. Sema amen. Wewe ndio unaandikia wachawi ile wodi watalala. Unawaambia siku 3 mlale kwa kitanda nifanye kazi kwanza. Sema amen. Na hizo ni baadhi ya vitu zile Yesu anafanya. Na inaanzanga kwa ndoto. Nikikufungua uote ndoto mchawi ameshindwa, kazi imeisha. Sema amen. Peni Yesu makofi mazuri tumalize. Akamwambia tabiri juu ya Pelatia. Nilipokuwa na tabiri, inamaanisha tukitoa unabii wetu hapa ilifahamia huyo adui. Na alirudia kama ni kama alikuwa anaona ICU karibu tu. Bahati yake akafungua ule mtu akamwambia nimekuachilia upate kazi. Kumbe ni wewe umenifunga. Yeyote amenifunga leo aniachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema aniachilie kwa jina la Yesu.
Amen.
Watu hufunga wengine na hautajua, lakini kitaumana kulipuke na watu waachiliwe. Receive a prophetic gift in Jesus' name.
Amen.
That's how I am operating. I don't need a lot of gesture. Mimi nimeshangaa. Kwa hiyo familia ndio pametokea mpaka ule msichana hapa wa kwao ameenda ng'ambo juzi. Amefanya kazi mwezi mmoja. Wednesday nikaona ameniwekea 3,000. Sema amen. Wengine wameenda huko wamemaliza miaka sijui 10 hawajaniwekea kitu, na mimi niliwaombea. Kufanya wengine wanatesekea hapo, unaendanga huko unakaa miezi kama 10 hupati kazi. Mimi nikikuombea the first day unaingia unalipwa kwa jina la Yesu. The first day unaingia. Inaitwa connection. Sema amen.
Amen.
Na ndio ninakuruhusu kila mtu ako hapa ukuwe na mimi prophetic. Kama and see me prophetic. Kuja uongee na mimi kwa madhabahu prophetic. Ukipiga simu iwe prophetic. Nikisema nimemshika huyo mchawi, amini na mimi. Niachie hiyo kazi nyingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Mama, siku unajua tukiingia kwa kubambisha hapa hakuna keyboard. Hapa hakuna waimbaji. Wamerelax wote. Unahitaji uombewe. Nikiongea na wewe hata kwa simu, hakuna wimbo kwa simu. Alo, nataka kazi, pokea. The following day unakuwa milionea kwa jina la Yesu.
Amen.
Because nitakuwa na haraka, hata hizo nyimbo sasa sitapata nafasi kubwa ya kuimba. I just want to pray for you. Huyu ni nani fulani, shida yake ni hii, touch apart. Na wewe nimeambiwa nitakufa mwezi huu, come here. Pa, anayekupangia kifo rudisha kwake.
Next week tunazika mtu huko kwao. Mwingine anakuja na wewe, niliambiwa nitakatwa mguu. Pop, ule amekupangia na mkata mguu. Tutakuwa tunafanya hiyo kazi kwa jina la Yesu. Receive that gift in Jesus name. Sema amen. Kule kwetu kuna mzee amevunjika mguu. Alivunjika usiku. Wakati nimeanza maombi ya kuombea boma yetu. Sema amen. Napigiwa simu. Ati ilivunjika mpaka akaishika akarudisha. Hata urudishe nimeisha ivunje kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Tutapeleka. Unajua sijamaliza kazi huko. Sema.